Ni kocha ambaye anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3, na ukitazama Young Africa nafikiri kwa muda mrefu sana hapa makocha wengi wamekuja, huu mfumo hawajautumia muda mrefu. Makocha wengi walikuwa wanatumia 4-2-3-1, viungo wawili watatu, mmoja mbele, lakini huyu ni mwalimu ambaye anakuja na formation tofauti kidogo, ndio maana nafikiri ndio maana Young Africa wameamua kumsajili Moussa Balla Conte kwa sababu ya kuweza kuweka balance katikati, manake mfumo wa 4-3-3 manake utakuwa una viungo watatu, manake katika viungo watatu lazima uwe na kiungo ambaye anakuwa mzuri sana kwenye kukaba. Ndio maana akasajiliwa Moussa Balla Conte kwa sababu juu yake either utaenda na namba 8 wawili au utaenda na namba 10 wawili au utachagua utaenda na namba 8 na namba 10 mmoja, ila lazima wacheze katikati kwa kufuatana, lazima watengeneze umbo la diamond, chini Balla Conte alafu juu wawili mbele watatu. Kwa hiyo ili mfumo wa namna hii uweze kufanya kazi na uwe bora, lazima uwe na namba 6 aliye bora, yaani kwa sababu yeye ndo anakuwa muhimili wa huu mfumo, kwa sababu anatakiwa awe mzuri sana kwenye kukaba, mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi, mzuri sana kwenye kupasia. Kwa hiyo ukiwa na namba 6 ambaye sio bora, sio mzuri, huu mfumo lazima tu utakusaliti. Sasa maana yake Moussa Balla Conte kwenye msimu ujao ana kazi sana ya kufanya, kwa sababu tunakumbuka hata Pep ndo mfumo wake, kama unakumbuka, chini anakuwa na Rodri, juu labda aidha Bernardo Silva, aidha Gundogan au labda Gundogan, labda Kevin De Bruyne. Kwa hiyo huyu Rodri ndo anakuwa muhimili sana ya timu, ndio maana City msimu ulioisha Rodri alivyokuwa yupo kwenye timu tuliona ambavyo walivyo struggle. Kwa hiyo Young Africa kwenye mfumo anaopenda kutumia mwalimu Folz lazima Moussa Balla Conte anatakiwa strong sana. Kwa hiyo yeye tu akiwa akilegea tu kidogo lazima mfumo utampalia mwalimu na huo ugeni wake nafikiri ana kazi sana ya kufanya, ila ni mfumo mzuri kama wachezaji wakiuelewa.